Acha kulaumu wenzako. Wacha kulaumu wenzako. Wacha kulaumu wenzako. Hallelujah. Blame will keep you in one spot for 38 years. Inamaanisha hata vile wenzako walikuwa wanaingia kwa maji, huyu jamaa alikuwa na hasira. Na Mungu anasema ukiacha lawama, acha kuuliza ni nani alikuchokoza, acha kuuliza ni nani alifanya imani ikaisha. Wewe ndio ulimaliza imani yako. Mimi imani ingeisha kwa kuongewa, imani yangu ingekuwa iliisha kitambo. Mimi imani yangu ingekuwa inaisha kwa sababu watu wanabadilika, imani yangu ingeisha kitambo. Imani yangu ingekuwa inaisha kwa sababu matajiri wameacha kanisa langu, imani yangu ingekuwa iliisha kitambo. Imani yangu ingekuwa inaisha kwa sababu bibi amekimbia, imani yangu ingekuwa iliisha kitambo.
Baba!
Yeah! Wacha watu waongee. Sitaunganisha failure ya huduma na Mama Viki. Hata kama tuliachana na yeye, nitapiga magoti na nishukuru Mungu na niendelee kuhubiri kama mwendasimu na huduma ijijenge. Sitakaa mahali niseme sasa ningekuwa pastor, lakini sababu Mama Viki aliniacha, sasa ninalewa. Blame. Mkiniona nimeacha huduma ni Mama Viki ndiye amefanya nimeacha.
Baba! Baba!
Sijui kama nahubiri leo.
Uko sawa?
Nahubiri kweli?
Uko sawa?
Lawama, blame. People are laying blames on people. Wewe hukuingia class kufundisha. Wachana na class teacher. Kuna watu wako hapa kwa failure yao wameweka majina ya watu. Ukimuuliza kwa nini biashara ilianguka, ule bibi alikimbia na pesa. Bibi alikimbia na pesa.
Abali waepana koti.
Bibi alikimbia na pesa kweli? Bibi alikimbia na pesa wewe? Wakati ulikataa kwenda kwa biashara ukaanza kulala kwa nyumba, bibi ndiye alikuwa amekimbia na pesa. Wakati ulianza kugombana na makastoma unawatusi, bibi alikuwa amekimbia na pesa.
Olie nyina.
Wakati uliendelea kuponda ile capital ukamaliza, bibi ndiye alikuwa amekimbia na pesa.
Umekula yote.
Na hata pesa zenye unasema bibi alikimbia nazo ni 2500.
Hata ifiki huko.
Na biashara yako ilikuwa 40,000. Wewe mshenzi wewe.
Baba!
Wewe unalaumu nani wewe? Huh? Boyfriend.
Kama
Uliza jirani yako unalaumu nani? Ati babangu angekuwa mzima. Babangu angekuwa mzima saa hii ningekuwa niko university. Na huko unafanya homework. Huko unaenda shule. Huko unaoga. Ulikuwa unahepa shule unasema ati babangu angekuwa mzima saa hii ningekuwa university.
sema hiyo. Sema hiyo.
Nonsense. Nonsense. Akasereke tinda kutinda makakona yakabuka chokunyambira bantu. Ati saa hii ningekuwa university babangu angekuwa mzima.
Godilo.
Surely my people. Blames.
Baba tuambie tusikie.
Niende kwa neno la tatu. Sinaona Mama Brian analala hii injili hata si yake. Nilikuwa nataka niseme Yesu anafungua, Yesu anatetea, Yesu awainue, Yesu awabariki. Ni kama nimekanyaga vidole zake leo. Blames. Hadi unapata mwanamke kwa nyumba hajanunua vitambaa za viti. Ati bwanangu ni mkono gamu. Ati mzee wangu ni mkono gamu. Hata suruali peke yake huwezi nunua. Hey! Najua na Mambo yenye hutaki lakini itabidi.
Tuambie, tuambie sisi.
Blames. Blames. Mpaka unaanza kusema natamani siku zile za kitambo. Kitambo. Babangu saa angekuwa amekuja na chips. Saa kitambo. Kitambo. Christmas ilikuwanga Christmas. Siku za babu yangu. Babu angekuwa hapa. Machapati wewe.
Ehe. Chapati, chapati.
Haleluya. Wacha kulaumu watu. Wacha kulaumu watu. Mara nyingi mimi hujirudi Mwalimu Festa. Ninaangalia nasema, where did the rains beat me? Where did they begin to beat me? Ni wapi penye nilitokea kwa njia? Kama leo nimeongea na wachungaji na nikawaambia where the rains are beating us, I'm going to amend it. Mahali penye mvua inanipigia, mahali penye shetani anapata loophole, pafunikwe na tuende, tusilaumu mtu. Tukubali makosa yetu na tutengeneze na tuende mbele. Tusianze kusema siku zenye fulani angekuwa baada ya hapa sasa tungejenga. No, na hao wenye wamebaki tutatengeneza makosa yetu na tujenge. We will not blame anybody. I'm not blaming anybody. Kama leo ibada nisingefanya, nisingehubiri kwa nguvu, alafu niseme wenye walikuwa naanzishanga hawako. Wenye walikuwa naanzisha mao. Wenye walikuwa naanzisha, mimi nilikuanga. Kwani mimi ni boss wa kuanzishiwa? Na hata kama wenye walikuwa naanzisha wako, Daniel leo hajafanya kuanzisha. Sasa tukae chini tuanze kulaumu wenye walikuwa naanzisha. Si tupange kuendelea. Ambia mtu acha kulaumu watu. Najua huwezi mwambia, mwambie acha kulaumu watu wewe. Kwa nini huendi kwa kazi siku hizi? Ah, boss wangu bwana.
Wacha kunung'unika.
Kwa nini hukuji kanisani apostle? Apostle anahubiri mpaka anahubiri mbaya bwana.
Lawama.
Eh?
Lawama.
Lawama. Lawama zimemaliza watu. Niende kwa neno la tatu. Niende kwa neno la tatu. Niende kwa neno la tatu. Kama unataka tuende kwa neno la tatu na kupea sekunde 5 za kelele, vifijo na nderemo, kwa sababu nasikia ni kana kwamba Mungu anaenda kufanya miujiza. Ninasikia ni kama Mungu anaenda kufungua watu wake. Ninasikia ni kama Mungu anaenda kuinua watu. Ninasikia ni kama Mungu anaenda kutembelea watu. Ninasikia ni kama Mungu anaenda kuinua mtu. Haleluya. Keti nikuhubirie. Sisi ndio tunaitwa Jordan hivyo. Ukisikia tunapiga kelele tunakusinya uko na mapepo. Ukiona mtu ako kwako karibu na wewe anakuambia acha kupiga kelele, ako na pepo. Shetani toka. We jini toka. We jini toka. We pepo toka. We laana toka. Piga kelele kelele. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe. Shindwe. Happy New Year 2022. May Almighty God bless us as we start the journey. Have a blessed night. Thank you. Happy New Year. Bado mnanitumia? Si niko na wewe hapa. Sasa mnanitumia message. Mke wangu ananitumia pia. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Sawa, hata mshirika wangu Evelyn Maragoli. Priska. Priska. Evelyn ule mwenye tulikuwa tunashiriki naye Luanda. Bibi ya Bishop. Bibi ya mrefu. Happy New Year Pastor Zedi. Bado ananiita Pastor Zedi. Happy New Year Pastor Zedi ni Mama Esther. Baada kwa godoro. Oh my God, Nyasaye uno bana. Neno la tatu yenye Mungu ananiambia nishiriki na wewe linaitwa unabii wa uongo.
Kuamini mambo ambayo ni mapotofu. Huyu mtu alijua malaika ndio anaweza tibua maji. Nataka niulize watu wenye wako hapa kwa kesha, malaika na Yesu nani mkubwa? Na sasa yeye alikuwa anafikiria ni malaika tu ndio wanaweza ponya. Na nataka nikwambie hawa malaika ilikuwa ni desturi ya Wayunani, si mambo ya kimungu. Na ndio maana Yesu amekuja penye huko. Kuna watu sahii wanasema ukitaka kujenga lazima uende kwa kaburi ya mzee wako wa kitambo, sijui uchinje kuku. Hiyo ni unabii ya uongo. Wengine wanakuambia ukitaka kuolewa lazima uende kwa kaburi ya mzee wako ufanye hii. Ni unabii ya uongo. Imani potofu. Hata sasa yuko hapo umekataa kusonga mbele kwa sababu imani potofu. Wakati Yesu anafika anamwambia jitwike godoro uende. Yeye anasema malaika ndio huwa anakuja wakitibua maji. Yesu amesema leo hata ngoja malaika, anavunja taratibu za familia yenu. Yesu anasema mjomba wako akatae kukuonyesha pa kujenga, unaenda kujenga sababu yeye ndiye ameshuka. Yesu ananiambia ndugu yako akatae kusimama na wewe, Yesu mwenyewe amekuja. Imani potofu hatutaenda nayo tena. Imani potofu ati malaika ndio wanatibua maji, na akakuwa kila wakati anaishi akingoja malaika. Yesu ameniambia nikwambie leo, malaika wakuji leo. Ambia jirani yako malaika wakuji leo. Mwambie shemeji yako hata kutangulia. Sana sana wamama wako hapa, wamama wamefiwa hapa, akitaka kujenga nasema poso ngoja shemeji yangu akuja niekee kigingi, kumbe anataka kukatwa mahora, kumbe anataka mtu akumkatia hiyo nini tribal
Semeni anakuja.
mama toto.
Semeni anataka kuweka sigingi.
Nataka nikwambie leo tunaenda kujenga. Hatungoji ndugu ya mzee wako akatae kuja kukuwekea kigingi, mimi nitaweka. Sawa sawa. Nasema hata kama una mwanaume wa kuweka kigingi, Yesu anaenda kuweka kigingi. Kuna imani potofu yenye watu wako nayo, wanasema fulani lazima ndiye anitangulie. Wenye unangoja hao ndio walikuroga, wenye unainamia hao ndio walikupea sumu, wenye unangojea hao ndio wanamaliza boma lenu. Achana na imani potofu. Hey! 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 Imani potevu. Watu wako na imani potevu. Yaani tu imani mbaya. Yaani tu imani mbaya. Yaani tu imani mbaya. Huyu mwanaume alikuwa anangojea malaika atibue maji. Yesu ameniambia leo malaika hawakuji. Wewe cha kufanya jitwike godoro uende. Ananiambia nikwambie chenye umekuwa ukingoja kikufanyie kazi akifanyi kazi. Umepewa madawa umemwaga kwa boma ati ndio ujenge. Yesu anasema hiyo imani ni potevu. Ati unachimbia madawa ilinde boma na ndio mapepo inaendelea kukunyonga. Yesu anasema hizo vitu zimeisha fashion. Ye mwenyewe amekuja kutoa kwa hali hiyo, amekuja kutoa kwa hiyo ugonjwa, amekuja kutoa kwa hiyo vifungo. Kuna mtu namwambia toka, saa imefika. Toka kwa shida yako, toka kwa kilio chako, toka kwa huzuni yako, toka kwa unyonge wako, toka kwa umaskini wako, toka kwa ugumu wako, toka kwa matusi yako, toka! Nasema toka! Nasema toka!
Malaika wenye unangoja leo hawatakuja. Umewangoja miaka 38 na hawajakuja. Na Yesu amesema ameona umechoka sana. Ameona miaka 38 zimeisha. Kuna watu hapa wanazeeka na hata hawajaona raha ya ndoa. Kuna watu wanazeeka hapa na hata hawajaona amani. Bado anachapwa na watoto wake wameoa. Bado anasukumanishwa kama mjinga na kona movie. Mungu anasema wachana na imani potevu. Wachana na hizo manyasi. Wachana na hiyo madawa ya wazee. Wachana na hao wazee wa mijikumu. Achana na hao mashemeji wako. Achana na mambo ya unangojea. Hiyo ni imani potevu. Na ngoja shemeji yangu mkubwa ndiye anitangulie ndio mtoto aende graduation. Shemeji mkubwa. Wakati baba ya mtoto alikufa, shemeji alihepa, alikataa hata kusaidia. Sasa hii mtoto wangu anataka kuvalishwa kofia. Unasema nataka shemeji yangu mkubwa twende na yeye. Unapeleka wapi hao wachawi? Unapeleka wapi hao watu wabaya? Unaenda wapi na hao watu wabaya? Unawapeleka wapi wewe? Achana na imani potevu. Ambia jirani yako achana na imani potevu. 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 Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mama Mary Dixon na kwa sababu ya huyo mama huyo Coleta, kwa sababu ya mama Coleta, kwa sababu ya mama Mary Dixon, niko na mambo saba si wahubiri kwa sababu wa mama wananionyesha madharau wanalala. Nimeachia hapo. Nimeachia hapo.
Haya.
Wacha waende kwa magodoro zao. Mundu kwanya kana ngone kugona gambane kuholo.
Inie godoro ndio. Godoro. Bado kodi kinie godoro. Wamelala usingizi kwa godoro.
Wewe hata hurumii boma yako mama Coleta. Wewe hurumii hata boma yako inakaa na mashetani. Nyumba zinabomoka hata watoto wa jeshi ndani. Na ubiri no.
Oh, wacha wakae kwa godoro.
Nonsense. Nani alikuleta kwa mshirika wangu wewe?
Wacha akae kwa godoro.
Chenye kinakuharibu usisonge mahali penye unasonga ni false belief system. Yaani unaamini vitu vyenye vya upotevu tu.
Oh.
Jessica, ukinunua shamba nunua na uende ujenge. Achana na imani potevu.